Ilikuwa ni utashi tu wa viongozi wanaosimamia jambo hili.
Lakini hili ni takwa la kisheria na fedha hizi ni fedha za ndani. Na tunapozungumzia swala la takwa la kisheria, maana yake katika mapato ya ndani ya halmashauri 10% lazima zitengwe, na fedha hizi zinakaguliwa kwa maana ya CAG anazikagua. Sasa kama hivyo ndivyo
Kama nilivyosema kwamba ukichaguliwa na wale ambao wamekuchagua wanadhani kwamba wewe utakuwa sio mtu wa kushika ile nafasi kwa sababu umechaguliwa uishike, kwa sababu kuna uongozi na kuna ushika nafasi. Sasa wananchi wetu au wanaotuchagua wanatuchagua wakiamini kwamba sisi tunakwenda kuwa madaraja ya kuwavusha, kuwafikisha pale ambapo wanadhani kwa jinsi walivyo tofauti tofauti kila mmoja wetu huko alipo. Sasa wengine anachaguliwa anashika tu ile nafasi kwa sababu ni kiongozi, atakwenda kwenye vikao vilivyopangwa, habuni. Kwa hivyo
Twende sasa kwenye toka umepata kuingia kwenye hiyo nafasi, kuna kitu ambacho unaweza ukajivunia kwamba ndani ya kipindi fulani mimi nimewatoa vijana katika nafasi hii, wako kwenye level nyingine?
Mimi naweza kusema kwamba mpaka sasa nina miezi kama 7 mpaka toka nimeingia kwenye nafasi hii. Yapo ya kujivunia.
Kwa hiyo bado ni mapema, bado ni mapema na hujafikia pale ulipokuwa umekusudia.
Ni mapema lakini
Hebu mwambie Mtanzania hivi sasa kwamba wakati unafikiri kuomba hiyo nafasi sasa, ulitamani kufanya nini, japo mawili matatu akusikie, ili mwisho wa siku kadiri muda unavyokwenda tunaweza kusema kwamba mwenyekiti alisema hiki na hiki na hiki na yamefanyika haya haya haya.
Binafsi naweza kusema kwanza tuelewane vizuri, kwa sababu nazungumza na umma wa Kiteto, lakini pia ni umma na umma wa Tanzania, vijana na wasiokuwa vijana.
Na tunazungumzia hasa wa Kiteto
Tunazungumzia zaidi wa Kiteto. Hii ni nafasi ya kichama.
ya kichama.
Sasa lazima tuambiane.
Na wakati huo chama ndicho kinachosimamia serikali iliyoko madarakani. Maanake chama kikisema, maanake ndiyo serikali, au serikali inapotekeleza maanake inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa.
Kwa hiyo nyinyi serikali itakapofanya maanake ndio mmefanya, si ndio eh?
Ndio.
Twende.
Sasa naweza kusema kwamba mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi kina jumuiya zake tatu. Kuna jumuiya ya vijana ambaye mimi ndio mwenyekiti wake kwa ngazi ya wilaya ya Kiteto, lakini pia kuna jumuiya ya kina mama, lakini pia kuna jumuiya ya wazazi na kuna chama chenyewe. Kwa hivyo mimi nimepewa kipande ndani ya chama cha kuwasemea vijana. Kwa hivyo mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha nasema na kushauri na kusimamia yale yote yanayowahusu vijana, hasa vijana wa Kiteto.
Una ajenda yoyote ambayo umepanga kwamba hii ndio utakaenda kuisemea, au ni siku yoyote utakapojisikia kusema ndipo utasema?
Hapana, mimi ni kama nilivyosema awali, sijakurupuka kugombea nafasi hii. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yapo yaliyonifanya mimi nikagombea nafasi hii.
Moja.
La kwanza naweza kusema kwanza, jambo la kwanza kabisa ni ukombozi wa fikra kwa vijana wenzangu.
Kivipi?
Naweza kusema katika ukombozi mkubwa kabisa ni ukombozi wa kifikra. Lazima tufikirie kwamba jambo hili linaihusu serikali, tuiambie. Jambo hili linahusu kiongozi binafsi, tumwambie. Jambo hili linatuhusu sisi wenyewe vijana, tulifanye. Sasa kwa kipindi kirefu sana vijana wengi hasa vijana wenzangu wa wilaya ya Kiteto tumekuwa tukikariri mambo ambayo kimsingi yametufanya tusipige hatua. Kwa hivyo mimi nikatafakari sana, nikaona ili tuweze kusogea mbele vijana wa Kiteto ni lazima nihakikishe nagombea nafasi hii, na jambo kubwa kabisa ambalo la kwanza naweza kwenda kushughulika nalo ni lazima niwakomboe vijana wenzangu kifikra. Simaanishi kwamba walikuwa hawakukomboka. Katika sehemu ambayo walikuwepo, naamini na natamani ipatikane elimu zaidi kwa kuwatumia wataalamu wetu mbalimbali kupitia mimi mwenyekiti wao na jumuiya yetu ya vijana kwenda kuwakomboa kifikra. Jambo hili ni pana kama nilivyozungumza.
Ni jambo la ukombozi wa kifikra. Kama mtu anafikiria mambo ya kilimo, basi akombolewe na wataalamu wetu tuliokuwa nao ambao wanasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Mimi niwe daraja la kuwafikia vijana kwenda kuwakomboa vijana wale katika sekta ile ya kilimo, hivyo hivyo kwenye mifugo, hivyo hivyo kwenye biashara ndogo ndogo na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo jambo la kwanza na ajenda yangu namba moja ni kuhakikisha kwamba elimu mbalimbali zinazohusu mambo mbalimbali ziende zikatolewe na tuone matokeo yake huko kwa vijana hao ambao tunaamini tunawaongoza. Kwa hivyo ajenda yangu namba moja ni kuhakikisha vijana wenzangu wanakomboka kifikra.
Swala la kukomboka kifikra umelieleza kwa upana zaidi. Hebu tuende kwenye 4% za vijana ambapo tunaona mara nyingi kwa mujibu wa sheria katika halmashauri tunaambia kwamba ni takwa kisheria kutenga 10%, 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana na 2 kwa walemavu. Unaona 4% hizo ni za kuwakomboa vijana. Kuna vikundi vyovyote ambavyo wananufaika na hili, na hata ikiwezekana ukataja idadi ya vikundi ambavyo vinanufaika, kwa sababu tunajua kwamba hii fedha ilianza kutolewa muda mrefu. Unaona fedha hiyo ikiwasaidia vijana?
Binafsi nitakuwa mnyimi wa fadhila kwa sasa nisipoishukuru halmashauri yetu, lakini nitumie fursa hii kusema na kukiri kwamba huko nyuma kulikuwa na mapungufu makubwa sana. Sasa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanasababisha mapungufu haya. Kimsingi ni utashi na uwajibikaji aidha ya viongozi wetu wanaosimamia haya mambo. Naweza kusema kwamba ni jambo ambalo sio la kuficha, ni jambo la kuonekana kabisa kwamba mikopo hii ni siku nyingi ilikuwa inatakiwa itolewe, lakini kwa miaka ya hapa katikati mikopo hii ilikuwa haitolewi.
Hivi tukizungumza miaka ya hivi karibuni au katikati, maana yake tunazungumza miaka miwili mitatu au mmoja au mingapi?
Hapana, hapana. Namaanisha naweza kusema tukichukua miaka 10 nyuma mikopo, sheria ya kutoa hizi fedha ilikuwepo, lakini fedha hizi zilikuwa hazitolewi. Sasa hapo nadhani inawezekana ilikuwa ni utashi tu wa viongozi wanaosimamia jambo hili.
Lakini hili ni takwa la kisheria na fedha hizi ni fedha za ndani. Na tunapozungumzia swala la takwa la kisheria, maana yake katika mapato ya ndani ya halmashauri 10% lazima zitengwe, na fedha hizi zinakaguliwa kwa maana ya CAG anazikagua. Sasa kama hivyo ndivyo, kwa nini halmashauri ya Kiteto inapata hati safi wakati hilo ni takwa la kisheria na kuna hiyo changamoto?
Ndio maana nasema tukichukua miaka 10 nyuma fedha hizi zilikuwa hazitolewi jinsi inavyotakiwa. Lakini ukichukua miaka 5 kutoka 2015 kuja mpaka 2020, ni wazi kwamba fedha hizi zilikuwa zinatoka, lakini kulikuwa na mapungufu. Lazima tukiri. Fedha hizi zilikuwa zinatoka, yani zilipoanza kutoka zilikuwa zinatoka kidogo kidogo. Unakuta kikundi kimoja kinapewa shilingi 400,000, kinapewa shilingi 500,000. Sasa unajifikiria kikundi cha vijana 20 au 10 kinakwenda kupewa mkopo wa shilingi 500,000. Hivi kweli shilingi 500,000 inaweza kwenda kukomboa vijana 20? Wanafanya biashara gani ambayo inaweza kuwafanya wajikomboe kiuchumi? Pamoja na kwamba shilingi 500,000 unaweza kuipanga vizuri ikawa mtaji kwa hao vijana, lakini kwa hali ya kawaida shilingi 500,000 inaweza kwenda kuwakomboa. Sasa nataka kuzungumzia kidogo hapa uliposema halmashauri inapata hati safi. Naomba nizungumze katika yale mapungufu ambayo nilikuwa nazungumza. Halmashauri yetu kwa mahesabu ya haraka haraka inakusanya mapato ya ndani shilingi yani zaidi ya shilingi bilioni 2. Kwa hiyo ukichukua ukipiga mahesabu 10% ya shilingi bilioni 2 ni karibu milioni 200. Na ukichukua mgawanyo wa fedha hizi kwa maana ya 442, kwa maana 4% ya wanawake, 4% ya vijana na 2% ya walemavu, unaweza kuona kwamba vijana wanatakiwa kuchukua milioni 80 kwenye zile milioni 200, wanawake milioni 80 na walemavu milioni 40. Kwa hiyo utapata zile shilingi milioni 200. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu naweza kusema pia cha miaka hata 10, fedha hizi zimekuwa zikitoka kama nilivyotoka kusema, lakini hazibalance. Unakuta labda zinazidi zaidi kwa kina mama, Na hata ukichukua kumbukumbu ya vikundi vya vijana vilivyopewa, ni vikundi vichache. Vikundi vingi vilivyopewa ni vikundi vya wakina mama, na hata hapa walipoanza kupewa walemavu, hatuna vikundi vingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona fedha hizi zilikuwa zinatoka, lakini hazibalance kwamba hizi ni za vijana, hizi za kina mama na hizi za walemavu, kwa miaka hii ya karibuni ambayo sheria imeongeza kundi la walemavu. Kwa hiyo naweza kumalizia pia kusema kwamba hapa kwenye mgawanyo wa hizi fedha, moja ya jukumu na wajibu wangu mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya ya Kiteto ni kuhakikisha tunaisimamia serikali yetu kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Fedha hizi zikitoka sasa, kwa sababu tumeanza kuona sasa hivi zinatoka mpaka kupelekea wanapata hati safi, kuondoa hizo hoja za ukaguzi, ni kuhakikisha kwamba nawajibika kama mwenyekiti kutumia jumuiya ya vijana, lakini pia kutumia chama changu kusimamia halmashauri yetu itoe fedha hizi kwa mgawanyo ulio sawa. Mfano mdogo naweza kuutoa kwa sasa hivi, tumeona kuna kikundi cha kina mama kimepatiwa zaidi ya shilingi milioni 120 na 130, Wakanunua gari la kusombea taka.
130. Wakanunua gari. Lakini tunaambiwa hawa wako 9.
Ndio. Tumeona na ni jambo zuri na ni jambo la kuipongeza halmashauri yetu. Kama nilivyotoka kusema, ndio maana nikasema nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipoishukuru halmashauri yetu kwa uwajibikaji huo. Walikuwa wanatoa shilingi 500,000 kwa kikundi, lakini sasa hivi wamefikia hatua